Ndo nakuuliza hiyo swali, peleka kierere huko.
Mwiti,
Usiniulize swali, nakwambia upeleke kierere huko.
sio kierere, let reason.
Wewe si ulichangishiwa, wewe si ulichangishiwa hapa.
Nilichangizwa kwa ugonjwa Mwiti.
Ulichangishiwa kwa ugonjwa au watoto unadhani au watoto si watu? Si, warudi kwa street juu wewe juu, ama wachukue kama Kawira ameshindwa na wewe, si tukuachie wachukue wale.
But kuna children home zingine.
Wewe tunataka kukuachia wewe wale.
Mali safi, Mwiti, sikiza. Kama sikuchukui mtoto saizi angekuwa kwa baridi. Mbona TikTokers mnakuanga na wivu huku?
Huyo mama angezaa, huyo mama alikuwa anataka azalie wapi? Huyo mama alikuwa na mimba.
Mbona mnakuanga na wivu hivi mali safi?
Azalie kwa nyumba yako.
Ni juu kina Jason wamesema next month date 5 watanichangia biashara nifungue salon.
No.
Why are you bitter? Sai 70K wamechangia Precious kina Hana apelekwe shule.
Uko
Kawira, tangu toke
Huyo
karibu uko
Gulf umechangiwa
mtoto saizi
vita unataka
mara ngapi?
angekuwa kwa street.
kuchangiwa.
Mbona mnakuanga na wivu hivi? Na kama
Hakuna wivu Kawira, tangu toke Gulf umechangiwa mara ngapi?
nilikuwa na uwezo wa kuwasaidia lakini saa hii sina.
Hii ni wivu, hii ni point blank wivu.
Mbona mnakuanga na wivu hivi mali safi?
Mali safi.
We Mwiti, wait, ngojeni.
Wewe ndo unachanga, wewe ndo umenisaidia. Wivu ni ya
Ngojeni Kawira, ngoja.
Hii ni wivu.
nini? Wamechanga 70K saa hii kina Hana.
Kawira, Mwiti and Kawira ngojeni.
Wamechanga aende shule na ataenda shule.
Kawira, sisi tutoke Gulf, umechangiwa pesa ngapi?
Na hata biashara nitafungua.
Free those kids, then go and take them.
Inakuhusu nini?
Then go and take them.
Ama wakujie. Saa hii nimechange maisha yao. Haijalishi kama sina pesa ya kuwalea.
Enda wachukue.
Mungu ndiye anawaleanga. Hiyo mwaka nimekaa saizi na wao mwaka mzima.
Ai, surely. Kwa mnataka kukafanyia watu waanguka.
No, Kawira, tangu wakati mnafungua chini no, Kawira ngoja.
Nimekaa na wao mwaka mzima. Wewe ndio umekuwa ukiwalea. Wewe ndio umekuwa ukiwasomesha.
Kawira ngoja. Tuwache niongee.
Wewe Diflower mpe kazi.
Mbona mnakuanga na wivu hivi?
Tuwache
Guys, ni wala
Mmekuwa
niongee.
acha nikwambie nyinyi mko na double standards vibaya sana mali safi.
mkiwasomesha. Document ndizo zimekuwa zikiwasomesha.
Na cheki Mwiti,
Mali safi, wewe ndio ulikuwa
Unakuanga na
hapana
unanyenyekea hapa.
wivu sana.
double standard Mwiti.
Wewe ndio ulikuwa unanyenyekea tukakuchangia.
Unakuanga na wivu sana na watasoma na hata Precious kesho anaingia college. Kina Hanana, kina Cindy na kina Sherigabo wamemlipia na watu wengine wa TikTok na kina
So ulikuwa unafungua wait.
Nini mali safi, ni nini
Jason ataingia college kesho
Eh?
nakuuma? Ni nini nakuuma?
na mtoto wake huyu mnaona hapa atasoma na ataenda mbali.
Aya, peni Kawira kazi basi kama ana.
Na reason wacha nikwambie Mwiti, mimi I know this game vile mnataka.
Yeah.
So wewe ulikuwa nini brother pastor ya children home.
Nakuanga na wivu sana.
Game ni wewe. Wewe mwenyewe tulikuchangia.
We Mwiti, tulikuwa brother pastor ya children home.
Mimi ndo kwanza nilikuwa the front runner kukuchangishia. I was the front runner mali safi kukuchangishia.
Beta mimi nachangishia watoto wasaidike kuliko nyinyi mnachangishia watoto, mnajichangishia mnunue magari. Wacha mimi nichangishe watoto wasome kuliko nyinyi
Unaona, ulijichangishia ukafungua saloon, ukafungua boutique.
Wewe Mwiti.
mchangishe mnunue magari.
Salon yangu nilifungua hata before mchange, ilikuwa na salon na 3 years, 4 5 years.
Ulifungua boutique na pesa ya mchango 1 million Kenyan shilling ulichangiwa.
Tokeni hapa mnachangisha mnunue magari.
Ngoja Mwiti, mimi I have a salon na before mchange.
Wacha mimi nichangishe nisaidie watoto. Sasa Precious anaingia college.
Nani?
Nilikuwa na salon nimekaa na salon 5
Ashachangishiwa.
So umefungua boutique ingine mpya ya manguo.
years. Wapi boutique wapi?
Langata.
Let evidence.
Langata, si sasa ni neighbor wangu.
Let evidence, let evidence.
Umefungua boutique ingine na 1 million. Na 1 million yetu tulikuchangishia.
Let evidence. Mwiti, lazima tuongee na Kawira. Kawira amechangiwa mara ngapi? Since Kawira toke Gulf, amechangiwa mara ngapi?
Mali safi, na wewe inakuhusu nini?
Mimi nishachangisha lini? Mimi nishaihold mchango.
No.
Kawira, we are reasoning Kawira.
Nakuuliza.
Mimi sijakataa kukuja kukusupport na watu wangu.
Sijawahi.
Mimi nakuuliza hivi mali safi, mali safi.
Lakini Kawira, wait, Mwiti, Mwiti, Mwiti.
Kama kuna mtu ako willing kumsupport, kama kuna mtu ako willing kusupport Kawira, inakuhusu nini? Inakuumia nini?
Niko na kosa.
Hapana. Umejua sijakataa watu wa Kawira sichangiwe Mwiti. Unasemekana watu ni relative wako wote.
Sasa hata huyu mu Uganda atakuwa aje relative wangu. Si unajua sometimes ukiwa na shinda kuna watu wanakuingililia bado. Sasa aje utakuwa na relative hata wa Uganda?
Tunaweza.
Hii hapana.
So Kawira, let me ask you, mbona mimi maisha nikishinda nitakuja tu hapa kwa saloon kwangu nifanye nini? Nifanye kazi niendelee. Kawira, why don't you work?
Sasa sina kazi, hiyo ndo nataka wanisaidie nifungue date 5.
Recently. Na mbona usitafute kazi uanze nayo?
Nataka sasa sina do mali safi.
Si Kawira, mtu anza na mmoja Kawira, hata mimi hakuna mtu atanilipia pesa anza business.
Hiyo ndo tu. So unajua mi mali safi mi sasa kama nafanya kazi sina pesa. Unajua mi mtu kama mi mali safi kuweka do si kama wewe una watoto.
Kawira ni kujinyima. Kawira, wait a minute. Kawira ni kujinyima.
Sasa mi nitajinyima aje niko na watoto wananihitaji.
Wewe kwanza event yoyote, Kawira wait.
Mali safi guys, ngojeni siwezi mdrop. Mali safi mi niko na watoto wanasoma.
Wewe kwanza event yoyote ulikuwa unashona nguo ya milioni money.
Mali safi unajua pesa yenye tunakula hapa mwezi moja ni rent yenye nilikuwa nalipa peke yangu.
Roda iwe Baraka si alikupea nyumba.
Unajua Kanyari akanipea nyumba wapi?
We. Mimi nitakuja kukusupport lakini lazima uniambie.
Mimi naishi kwa apartment. Mimi naishi kwa apartment, acha nikuonyeshe.
Hebu weka stima ya huku nje baba. Mimi naishi kwa apartment. Unaona kwetu? Hizo ni magari za manini ma neighbors. Mimi naishi kwa apartment, siishi kwa mtu. So Malisafi, unajua mtu kama mimi kuweka do inakuwa hard, inakuwa hard sana.
Yaani usamuuliza Mwiti amesha kuja kusupport.
Mwiti ananisupportingi sana. Kwanza Mwiti alikuwa mtu wa kwanza vile niliachiango watoi. Mwiti alikuwa mtu wa kwanza kunisupport. Mwiti ananisupportingi hata kama hajakuja leo, jana alikuwa na akanisupport.
How much do you pay, how much do you pay your house rent?
House rent sasa ni hiyo kuhustle pole pole Malisafi. Kuhustle tu.
How much do you pay your house rent?
Kuhustle.
How much do you pay your house rent?
Oh, 20,000. Kwa hiyo 20K kukula kwanza, kukula kwetu per month ni more expensive than hiyo rent. Kukula per month. Na sasa hiyo hujaweka watoto, kwanza niko na newborn, anawekwa pampers kila siku. Kidogo kidogo newborn unajua anakuanga na mashetani mingi sana, kanagonjeka, unaenda hospitali ushatumia 10,000 kidogo kidogo.
Nani umejua first of all muangalia Kawira.
Oh, no.
Umejua hii mambo yenu ya kwenda kudinywa alafu kuja kushika mtoto ndio inagonjeka mtoto.
Malisafi, niko na watoto hapa, shuka shetani. Sasa unaongea nini shwali? Shuka.
Amekimbia. Guys, truth art, umejua wakienda kudinywa wakuja shike mtoto, mtoto ataumia. Kawira, mwache kudinywa alafu aende kushika na mtoto. Msidinywe alafu sike matoto. Mtoto ataumia. Mara Obinna alikudinya, mara nani alikudinya. I think Kawira amechangiwa TikTok tangu atake God, amechangiwa pesa mingi sana. Alifanya nao pesa nyingi wapi? Guys, this ati niko na nia mbaya. You can't open children home and budgeting with people money. You gonna fail. Wakati walianza children home, wakalipa Mwiti kuwa brand ambassador. This is what happened. Abantu wafunguka. Kanyari na Kawira, they think they gonna gain money from this children home. Umeona? So wakati waliamua kutafuta Mwiti, cause Mwiti ako na following, akuwe brand ambassador yao ya children home. So wakati iwezekani, guys, I think what to tell you. Kuna government, Kawira, kama ungeshindwa na kulea watoto, kuna government facilities ya kudeal na children home. Why don't you take those children home there? Because maisha sasa kushinda tayari. Guys, mjua mimi kama Malisafi, maisha yakinishinda, mimi najua kusonga, najua kutengeneza kucha, najua kufanya facial, najua kufanya nywele. Mi life ikinishinda, I will just come back to make my own money au niende ni employee mahali. Umeona? So Kawira amechangiwa, sisi Kawira toke Gulf. Kawira umechangiwa. Kawira, you have to fix your life. I understand mimi nichangiwa when my mgonjwa ya sister yangu. But sikuchangiwa because nimeshindwa na maisha. Hakuna challenge, every challenge iko everywhere. Even those people supporting us, they have their own challenge. Eh? Even hao watu wanatusupport, wanatuchangia, wako na challenge, lakini huwezi kuja kila time umeshinda na maisha, kila time umeshinda. This is the third time Kawira anachangiwa. Kawira, you have to fix your life together. Kawira, you have to fix your life together. And you are a woman, see that you see you are a man. In fact, unaharibu mpaka jina ya Kanyari kwa hii story. Why don't you sit ya dadi yako chini mwambie how do you support this? Because kukuchangia Kawira hadi 5 million, hiyo naye unaota. Hapa hii TikTok ya saa hii. Huo naye unaota. Guys, when Kawira has money, kwa kila event Kawira kwa anasona manguo. Kawira uko anasona manguo kwa kila event. Do you know manguo iko take how much Kawira kusona kwenda kwa event? Kawira alikuwa anawika kila wakati akienda kwa event kwenda kusona manguo.
You can't go somewhere collect watoto. Huwezi enda mahali collect watoto and hauna. Guys, if you want to open children home, make sure you have a very big support. No matter what can support that thing. So you can't go open children home and you budget with people pocket. You are going to fail. Hata sahi Kawira uchangiwe hata pesa ngapi, au watoto utawatupa nje. I know this thing. Take, wacha nikwambie Kawira, hiyo plan zako una plan, you are still doing zero. Because Kawira, you are still doing zero. You stay in 20K rent na una kazi, hauna income, unategemea umekaa na watoto kwa nyumba. Guys, let us reason up. Si ati niko na roho mbaya. Reason up, guys. Kuna vitu zingine ku reason up. Dumieni bruen. You say in a 20K rent, hauna job, hauna income. How do you want to feed the children? How? Kawira amechangiwa karibu mara ngapi? Since Kawira atake Gulf, amechangiwa mara ngapi? Eh? Amechangiwa mara ngapi? So Kawira amekaa ile nyumba ya 20,000.
Bari Malisafi.
Poa.
Ya, nilikuwa nakuja kukuambia unajua nini ya watoto na wewe mwenyewe hujui kuzaa. Hujui hata hujui kala nini ya kuma venye inakaa.
Wanasema?
Na kuuliza unajua kazi gani ya kulea watoto na hata hujui venye kuma inakaa.
Wewe umejua vile kuma inakaa?
Ndio nakuuliza hiyo swali, peleka kierere huko.
Mwiti.
Usiniulize swali, nakwambia upeleke kierere huko.
Sio kierere,
Wewe si ulichangishiwa, wewe si ulichangishiwa hapa.
Nilichangizwa kwa ugonjwa Mwiti.
Ulichangishiwa kwa ugonjwa au watoto unadhani au watoto si watu? Si, warudi kwa street juu wewe ama wachukue kama Kawira ameshindwa na wewe, si kuachie wachukue wale.
But kuna children home zingine.
Wewe tunataka kukuachia wewe walee.
Malisafi, Mwiti, sikiza. Kama sikuchukui mtoto saizi angekuwa kwa baridi. Mbona TikTokers mnakuanga na wivu huku?
Huyo mama angezaa, huyo mama alikuwa anataka azalie wapi? Huyo mama alikuwa na mimba?
Mbona mnakuanga na wivu hivi Malisafi?
Azalie kwa nyumba yako.
Ni njuu kina Jason wamesema next month date 5 watanichangia biashara nifungue salon.
No.
Why are you bitter? Sai 70K wamechangia Precious kina Hana apelekwe shule.
Uko
Kawira, tangu toke
Huyo
kwani uko vita
Gulf
mtoto saizi angekuwa
wengine
umechangiwa mara ngapi?
kwa street.
hawajachangiwa?
Mbona mnakuanga na wivu hivi? Na kama
Hakuna wivu Kawira, tangu toke Gulf umechangiwa mara ngapi?
nilikuwa na uwezo wa kuwasaidia lakini saa hii sina.
Hii ni wivu, hii ni point blank wivu.
Mbona mnakuanga na wivu hivi Malisafi?
Mali safi.
We Mwiti.
Wewe ndo unachanga, wewe ndo umenisaidia.
We ngojeni.
Wivu
Ngojeni Kawira, ngoja.
Hii ni wivu.
ni ya nini? Wamechanga 70K saa hii kina Hana.
Kawira, Mwiti and Kawira, ngojeni.
Wamechanga aende shule na ataenda shule.
Kawira, sisi tutoke Gulf.
Na hata biashara nitafungua.
Umechangiwa pesa ngapi?
Free those kids. Then go and take them.
Inakuhusu nini?
Then go and take them.
Ama wakujie. Saa hii nimechange maisha yao. Haijalishi kama sina pesa ya kuwalea.
Enda wachukue.
Mungu ndiye anawaleanga. Hiyo mwaka nimekaa saizi na wao mwaka mzima.
Ai, surely. Kwa mnataka kutafanya watu waanguka.
So Kawira, tangu wakati unafungua chini no, Kawira ngoja.
Nimekaa na wao mwaka mzima. Wewe ndio umekuwa ukiwalea. Wewe ndio umekuwa ukiwasomesha.
Kawira ngoja. Tungoje niongee.
Wewe Diflower mpe kazi.
Mbona mnakuanga na wivu hivi?
Tuwaje
Guys, ni wala
Mmekuwa
niongee.
acha nikwambie nyinyi mko na double standards vibaya sana Mali Safi.
mkiwasomesha. Document ndizo zimekuwa zikiwasomesha.
Mali Safi, wewe si ulikuwa
Na cheki Mwiti, it's not a matter of
Unakuanga na wivu
unanyenyekea hapa.
double standard Mwiti.
sana.
Wewe ndio ulikuwa unanyenyekea tukakuchangia.
Unakuanga na wivu sana na watasoma na hata Precious kesho anaingia college. Kina Hanana, kina Cindy na kina Sherigabo wamemlipia na watu wengine wa TikTok na kina
So ulikuwa unafungua wait.
Nini Mali Safi, ni nini
Jason ataingia college kesho
Eh?
nakuuma? Ni nini nakuuma?
na mtoto wake huyu mnaona hapa atasoma na ataenda mbali.
Aya, peni Kawira kazi basi kama ana.
Na reason wacha nikwambie Mwiti, mimi I know this game vile mnataka.
Yeah.
So wewe ulikuwa ni brand ambassador ya children home.
Nakuanga na wivu sana.
Game ni wewe. Wewe mwenyewe tulikuchangia.
We Mwiti, si ulikuwa brand ambassador ya children home.
Mimi ndo kwanza nilikuwa the front runner kukuchangishia. I was the front runner Mali Safi kukuchangishia.
Beta mimi nachangishia watoto wasaidike kuliko nyinyi mnachangishia watoto, mnajichangishia mnunue magari. Wacha mimi nichangishe watoto wasome kuliko nyinyi
Unaona ulijichangisha ukafungua saloon, ukafungua boutique.
Wewe Mwiti.
mchangishe mnunue magari.
Saluni yangu nilifungua hata before mchange, ilikuwa na saluni na 3 years, 5 years.
Ulifungua boutique na pesa ya mchango 1 million Kenyan shilling ulichangiwa.
Tokeni hapa mnachangisha mnunue magari.
Ngoja Mwiti, mimi I have a salon hata before mchange.
Wacha mimi nichangishe nisaidie watoto. Wacha Precious anaingia college.
Nani?
Nilikuwa na salon, nimekaa na salon
Ashachangishiwa.
So umefungua botiki ingine mpya ya manguo.
5 years. Wapi boutique wapi?
Lang'ata.
Leta evidence.
Lang'ata, si sasa ni neighbor wangu. Umefungua botiki ingine na 1 million.
Leta evidence, leta evidence.
Na 1 million yetu tulikuchangishia.
Leta evidence. Mwiti, lazima tuongee na Kawira. Kawira amechangiwa mara ngapi? Since Kawira toke Gulf, amechangiwa mara ngapi?
Mali safi. Na wewe inakuhusu nini?
Mimi nilichangisha lini? Mimi nishaiwahi mchango.
Ah, no.
Makawira, we are reasoning Kawira.
Nakuuliza.
Mimi sijakataa kukuja kukusupport na watu wangu.
Sijawahi.
Mimi nakuuliza hivi mali safi, mali safi.
Lakini Kawira, wait, Mwiti, Mwiti, Mwiti.
Kama kuna mtu ako willing kumsupport. Kama kuna mtu ako willing kusupport Kawira, inakuhusu nini? Inakuumia nini?
Hapana.
Wanakosa.
Umejua sijakataa watu wa Kawira sichangiwe Mwiti, unielewi?
Yeah.
Kawira. Hata sisi ndo mashida kila siku. Kawira tayari kuna na nini?
Na wewe mali safi umechangishiwa na mara ngapi hapa TikTok mali safi?
Huyo Malisafi wewe niliongea na gifta wangu akanitumia pesa. Mwiti sikiza. Huyu Malisafi akiwa na mchango, gifta wangu Papi.
Mali safi umesapotiwa mara ngapi hapa TikTok?
Wait, nimechangiwa.
Mali safi naye ni wivu. Hii
Papi sikiza.
Mlichangia tangu recently.
ni wivu, mali safi hapana, hii ni wivu.
Malisafi ukiwa unachangisha nilitumianga 11,000 na
Hii hapo nayo leo ni
Mimi niko na wivu na nini na Kawira?
nikakutumianga. Malisafi hata singe expect uko na wivu na mimi.
for real, for real, hii nayo ni wivu.
Singe expect uko na wivu.
We Mwiti, najua hii game,
Kwa sababu sielewi kwa nini wewe mwenyewe
Papi hata amenitumia
umejua wewe
umesapotiwa mara ngapi
11,000
unachochewa, mimi najua.
mali safi?
Precious waende shule.
So ndio nasema
Mali safi. Mali safi, nikuulize swali, wewe mwenyewe umesapotiwa mara ngapi? Umefungua salon zako unajua hii TikTok. Okay, whether gifts ama do.
Mwiti, kuna muda wait, kuna siku Mwiti ngoja, kuna siku niliweka mchango hapa ya TikTok ya salon.
Hapana, but bado gifts ni support.
Wait, Mwiti.
Uligiftiwa game yako ya kwanza, ya pili ukafungua saloon. Hiyo ni support.
Mimi ushaniona nimeweka game.
But I use my brain, sikukuja kuchangiwa.
Game ni support. Mimi sijaiweka game yoyote.
No, bado ni game ni kusapotiwa na watu wa TikTok.
Hizo biashara zenu ni magame. Mimi sijaifungua game kutoka nikuje TikTok. Sijaifungua game yoyote.
So Kawira, Kawira.
Sijai kucheza game. And that's why sikiza Mali Safi. And that's why kina Hana wameniambia Kawira, weka date 5 next month, kila mtu ajue utasaidiwa, ufungue biashara nisaidie watoto. And that's why mimi sijaifungua game.
Kama uchangi ni sawa.
Hizo game zenye mnaekanga ni za kusapotiwa na mnasapotiwa na pesa.
But guys, msiharibie mwingine. Mali safi, ili kuharibia mwingine, kama hutaki kumsaidia kuchanga, it's okay. That is one thing.
Ukae.
Kaa nayo.
Hizo game mshaniona nimeweka game, mimi sijaiweka game yoyote kutoka nikuje TikTok.
Kaa. But watu wenye wanataka kumsupport wamsupport.
Na nikisema kusaidiwa naweza weka game ama niseme watu wakuja wanisupport niweke biashara kama vile kina Hana wamesema. Mimi sijaiweka game. Game zenye mnaekanga mnajisupport na mnanunua magari.
So Kawira, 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 wait.
Mimi sitaki kununuliwa gari. Mimi nataka nisaidiwe biashara na nimesema nataka kufungua salon.
Kawira, Kawira, since utoke Gulf, umoja mtaki kuniongea because that's the reason umekuja kuniconfuse hapa.
Aya, amechangishiwa mara tatu.
Wait, Mwiti. Kawira alikuwa Gulf alikaa 4 years.
Yeah.
Si ndio?
Yeah. Yeah.
Akarudi hapa mlichangia Kawira, si ndio?
Yeah, Pretty Mwando alimtumia 300K.
Akatumia 300K. Kawira, kitu ya kwanza Kawira aliendea ni iPhone. That's namba ya kwanza.
Akanunua fridge na hizo meza.
Haya. Ya pili ka nini? What the motivated kuweka each children home. Alikuwa na budget na pesa ya TikTokers ama
Mali safi, mali safi. Kama hujui story nyamaza. Hii children's home ni kuna mama ule mwenye alikuwanga wa shule ndo alikuwa amefungua na Kawira na akapromise Kawira atasupport. Tena nikupe story ya Kawira sahi ndo ujue kwa nini hata namsupport sahi.
Kujieni baba food.
Ule mama alikuwa amefungua na Kawira Children's Home, ule mama unakumbuka ule mama wa shule walikuwa wanaenda naye Mombasa, ndo alikuwa amefungua Children's Home na akaambia Kawira atakuwa na msupport akae na watoi. Sasa huyo mama alitoka Kawira katikati, akaachia, akaambia Kawira sitaki kusaidia tena, sitaki kusaidia tena, amechoka na Children's Home. Sasa Kawira atafanya nini na already watoto wako hapa, ulikuwa unataka watupe?
So okay, hii children home ilikuwa children home ya alikuwa hapo already. Ilikuwa hapo.
Ilikuwa ule mama wa shule. Mimi hata Kawira hataki kusema ile kitu, mimi nikwambie. Unaona kuna ule mama alikuwa na wa shule, unakumbuka ile shule yenye Kawira alikuwa ana advertise? Hii Children's Home ndio walikuwa wamefungua pamoja na Kawira. Akaambia Kawira atakuwa na msupport.
Kawira alikuwa na advertise shule moja. In fact aliletewa chai kwanza. Hii chai yake.
Achana na mambo ya shule, achana na chai mambo ya shule, hiyo ni mambo mengine.
Achana mambo ya shule. Achana mambo mingi.
Hiyo ni mambo mengine.
Kawira tuliletewa chai Zumbulu ulipora watu kwa ile shule ya ile ya kwanza ile kwa na advertise.
Achana.
Si Kawira alipora, ni huyo mama alipora watu. But yeye alikuwa brand ambassador. Ai, mali safi, hata kama nilikuwa na chuki na Kawira surely.
Imagine Mwiti, Malisafi mimi alikuwa anachangiwa mimi Mwiti.
Sina chuki na Kawira. Wacha nikwambie Mwiti. Me I will come with my people lakini
Malisafi nilitumiwa pesa na ile 15,000 na nikamtumianga hiyo siku alikuwa na mchango.
Pana. Sasa unataka watoto warudi street.
Nilitumiwa do na best yangu na nikamtumia
Au watoto warudi street.
watu warudi street Kawira nani Mwiti.
Yaani mtu mbaya Malisafi.
Eh.
Hebu nikuulize, so Kawira, budget yako ni pesa ngapi?
Wamesema, mi sijasema, comment section hao watu walikuwa kwa live yangu, magifters wangu wa US wamesema 400K is enough ya kufungua salon.
Ya, atafunguliwa salon na 400K.
Okay, hiyo ni salon aina gani ya 400K?
Atafunguliwa ile salon la 400K. Oh, umepata competition.
Wait, ngoja. Wacha ni kwa kwanza 400K.
Umepata competition ya saluni yako ndo maana una complain.
Wait, kwanza 400K hata itanunua kia maana kwa salon. Hiyo si salon ya ku.
Tutachanga hata 1 million.
Haina shida hiyo 400K, mi nitamanage, mi ni
Tutachanga 1 million,
Ndio
mkulima mdogo,
mmezoea sana.
nasema 400K will not help you,
nitamanage. Hiyo ndio
Juu umepata
Kawira.
nitamanage na isaidie watoto wangu.
competition ya saluni yako ndo unateta.
Mimi nimekuwa na salon, 400K will not help you.
Haya, tuambie ni pesa ngapi tutachanga.
Haina shida, mi nitafungua yenye itani help.
Wewe piga mdomo lakini tutachanga.
Hata kama ni kuweka Githurai itanisaidia.
Wewe tuambie ni pesa ngapi tutachangia Kawira.
So Kawira, hao watoto ukifunguliwa salon uta take care of this. Na watoto take care of watoto.
Yes, I will take care. I've been taking care of them.
Tutafungua kwanza modern.
Ni vile sahi niko chini. Of course I will be taking care of them.
Wacha hiyo yako, wacha hiyo yako ndogo iko inakaa kama cube ya dom. Tunafungua kubwa kubwa ya kukupea competition wewe. Tutakuwa tunafanya mpaka wamama massage huko ndani.
Mimi nimekaa na 5 salon 5 years. Sasa utataka competition gani?
Wewe ndio maana unateta, utaki mwingine achangiwe afungue salon juu umeona competition.
Ah, siteti, umejua Mwiti.
Yeah.
This lady called Kawira amekisha na shida tena atoke Gulf. Wakati watu walikuwa wanampea pesa kwa nasona nguo kwenda event.
Si kila mtu anakuwa na ups and downs. Ala.
Kila mtu anakuanga na upside down, Malisafi.
Kila mtu ako na ups and downs.
Hautakuwa chini.
Kama alikuwa anashona alikuwa na bdo hiyo wakati.
Hiyo time nilikuwa na dosa, hii sina.
Alikuwa kama mafutani, sasa yuko mafutani, sasa yako down. Ala. Ama ulikuwa unataka tembee uchi. Juu ndio akuonyesha yeye ni maskini.
Na akina nani wamemute hapa? Ana akina nani wamemute hapa?
Nakuuliza, oh, unaongojea mtu kusupport.
Sema woman of faith.
Saseni
So watu 2.9 tupatane dot 5 of
Wow.
mali safi.
Miss.
Eh.
Mi ningeona Kawira kuna wenye wako willing kumsaidia na hiyo kazi anafanya ni poa, si mbaya.
Yeah.
Wenye wako willing kumsaidia wamsaidie, isikuwe na pingamizi. Venye mtu Mwiti anasema kila mtu ako na diehard wake, na pengine mwenye amemuadvise hiyo ni poa,
Nani anapinga? Mimi nilikuwa napinga.
Si unapinga sasa ama unafanya nini?
ameonyeshwa akipewa hiyo kazi ni kutega fish,
Eh?
Oh, Malisafi kwa opposition kila wakati, opposition leader hapa TikTok.
hatakuwa anakuja hapa kuomba, atakuwa ameanza kutega fish yake na asaidie watoto. Ama aje Kawira sahi hana job, ati
Malisafi ni opposition leader.
Eh.
400 haiwezi kafanya salon.
Kila kitu lazima uoppose, kila kitu lazima
But Kawira haikuwa na
Ebu mi nipe 100
uoppose.
job Kenya tangu atoke Gulf.
Mwiti, Mwiti nipe 100, mali
Rachel Otuoma akichangiwa uko opposition. Mtu akichangiwa
Wewe mwenyewe umeweka
safi, mi nipe
uko
games ngapi?
ngiri mia moja
opposition.
Umeweka games ngapi Malisafi?
But James, ngoja nikwambie.
nitaweka kazi.
Wait.
Game ni kuchangiwa, ni kusaidiwa pia.
Mali safi, nipe ngiri 100 na uone nitaanzisha kazi na itaendelea.
Eh?
Si lazima nikuwe na a whole amount ati pesa mingi. No, mi nakwambia mali safi, nilianza kuuza mandazi na hiyo mandazi ni.
Mbona umemshukisha? Juu unaogopa ukweli.
Wakati wacha niongee. Wakati Kawira alianza Children Home, Kanyari na Kawira walikaa na Mwiti. Hii ni mzigo ya Mwiti. Mwiti si ulilipwa? Eh? Mwiti si ulilipwa kwa hii? Usifanye tulete chai hapa. So umekuja kunikoroga hapa na maneno. Sijakata kuchanga. Hawa watoto watachangiwa pap. Kawira utawai, hawa watoto utawaona kwa Kawira. We know how games work on this app. Guys, mimi sijakata watoto kuchangiwa. Sijakata watoto kuchangiwa, sijakata. The question is, how will you guys help our watoto? I know very well Kawira anachangiwa hiyo pesa hautaiona hawa watoto. Mwiti wakati ulilipwa pesa usupport hii nini? Mwiti ulilipwa pesa kusupport this Kawira. So you get paid. Na Kanyari.
Mali safi, niko na swali. Kuchangiwa hata si shida, but the moment ule mama alimruka, ngoja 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 kwanza.
Mimi sijakata. Napata watoto watapata haki. Hao watoto watapata haki. Sijakata watoto wasipotolewa. I want to tell you Mwiti, hao watoto watapata haki. Tumeona ngapi kwa hii app?
No, wacha niongee Mali safi. The moment ule mama alimruka, In Kenya, isn't there like a children's department where our watoto wako registered at a Children's Act where they can be fostered ama wapeleke to another children's home? Mbona alichukua responsibility yenye hawezi? You know? But also kuchanga si shida. Wenye watachanga watachanga, because it's in the best interest.
Yeah, wachanga wachanga, hata mimi naweza kuja kuchanga, but lazima Kawira, before tukuja kuchanga lazima tupewe guarantee au watoto watasaidiwa. Because I know hao watoto watapiga Excel kila wakati. We know this thing, how things works.
Yeah, I mean it's in the best watoto kusaidiwa. At the end of the day ni interest ya watoto. I don't think like Kawira kuchangiwa ni mbaya or anything because hapa ni watoto ndio wanamata. But pia I'm just thinking like the moment ule mama alimruka, she should have gone to the children's department to see how they can foster those kids.
Alafu Kawira anakuja anasema, Kawira na Mwiti, Mwiti anakuja kuniambia ati anachangiwa by force. Mwiti, tumeharibu mchango ngapi kwa hii app? Mwiti. Mwiti, Mwiti umoja, Mwiti anajifanyaga yeye ni lion. Mwiti, hata even the lion anatoka kwa forest moto ikitokea anakimbia. So Mwiti, you are not gold, takataka. Huyu Mwiti anafikiria yeye ni nani?
I mean, hata Mwiti is a lawyer, he knows better. And when it comes to advocating for kids' rights,
You know this thing, Mwiti amejua chenye anafanya because alipewa pesa na Kanyari. Umoja Mwiti anajifanyaga yeye ni lion hapa kwa hii TikTok. Mwiti, we are there before you.
Muapa kujibu Malisafi, wacha Muapa usimdrop.
When we are reasoning, we are reasoning. Hakuna mtu amekataa kuchanga Mwiti. We are reasoning. Alafu kuja hadi wewe ndiye udume. Lion gani?
Wacha Muapa aongee tusikie, maybe he has a valid point.
Nimekuambia mimi ni simba, kwanza simba, simba jike. Unasikia, tutachanga Malisafi na utaona.
Na simba gani?
Mimi ni simba jike. Utaona we ni mapua tu pekee yake unaoneshananga kwa screen. To, tutachangia Kawira.
Haya, endeni mchange basi.
Kufa.
Enda mchange.
Kufa. Na utajua mimi ni simba jike ama lion.
Mwiti, umoja Mwiti, hizi game mnacheza, mimi tunacheza hizi game.
Tunacheza game gani? Kwa hivyo ulituchezea game ile time tulikuwa tunachangia dada yako akitokea hospitali, unatuchezea game.
Ngoja, Mwiti. Hakuna mtu amekataa kuchanga. Mimi sijakataa kuchangia Kawira.
Ndio nakwambia ile wakati
Wait, Mwiti si ungoje.
ile wakati je ulikuwa unachangia sister yako.
Au guarantee au watoto watasaidika. Hiyo guarantee tunataka kujua.
Kwani hao watoto si watu? Hao watoto si watu? Si watu.
Wait.
Ulikuwa unataka watoto wasafe?
Wait, Mwiti, Mwiti, pull up, pull up, pull up.
Yeah.
Tumeona. Tumeona nani akina nani wakiweka atina Twitter clean waliweka ile nini. Tumeweka Christine Ruby akaweka.
Mali safi, wewe hata hufai kuongelea kuhusu kulea watoto.
Wait. God.
Wewe hata sijai kuona na mwanamke.
Wait, wait. Tumeona watu wengi wameweka hii children home, watoto wako benefit.
Sijai kuona na mwanamke.
How guarantee watoto wata benefit for hii mchango?
Na mimi nakwambia unajuaje kulea watoto na sijata kuona na bibi?
Mwiti. Mwiti si unisikize, lakini unajua wewe you are joking.
Watu unajua reproduction. Unajua reproduction is what? Wewe mwenyewe nakuuliza saa hii.
Wait, Mwiti, Mwiti. Mimi ni guardian by the way. Mimi nisafunza watoto wawili wako form 3.
Wachana na Kawira wewe, wachana na Kawira.
Wait, Mwiti. Do you know mimi ni guardian?
Guardian wa nani?
Mimi nimefunza watoto wawili sasa wako form 3.
Nikuulize Malisafi, hizo wakati zote Kawira hajafukuza watoto na watafukuza watoto after amechangiwa.
Ndio nasema au sure au Kawira watoto wata benefit from hiyo mchango.
Yo hizo miaka zote Kawira amekaa nao watoto, hiyo mwaka mzima amekaa nao akiwa na pesa, alikuwa kuwafukuza.
Kawira amekaa na watoto miaka mzima. Ni miaka mzima.
Si ndio? Kwa nini hakuwafukuza?
Wewe wakati Kawira umule Kanyari si alikupea pesa ndio msupport Kawira?
Yaani nionyeshe evidence, nionyeshe evidence Kanyari lililipa.
Au kukulipwa?
Mimi najua Kanyari, ushaona kwa kanisa ya Kanyari. Usimake allegations tu nywe. Ushaona hata kwa kanisa ya Kanyari.
Aya. So the children is children, hiyo children home. Aya, Kawira ataka kusupport aje na au sure hii watu Kawira ata support au watoto milele. Because Mwiti, Mwiti, tuweke hii kitu kando.
Sasa na mimi nakuuliza.
Mwiti, tumeona watu wengi waliweka children home, ikaanguka chini, sasa hiyo we don't know where watoto is.
Mali safi, Mali safi.
Hapa kwa hii app.
Kuna sikiza, acha nikwambie Malisafi. You have no any right ya kuja kuuliza ati kama atawasaidia ama atawasaidia. Kuna watu wanaamini.
Muulize time yenye nimekuwa nao sahii wanasoma. Unajuanga pesa yenye wanasoma nayo?
Kuna watu wanaamini kama anabenta anaamini Kawira atalea watoto ndio maana namsaidia.
Unajua pampers yenye mtoto anavaa mali safi?
Unaona?
Unaona kama Cheryl anaamini Kawira atalea watoto, ndio maana ana support Kawira.
Malisafi.
Sema Chelimo.
Malisafi, I think Kawira is also doing a great job. I mean, fostering those kids and also,
Exactly. Chelimo, kwa nini mnataka kuangalia mabaya za watu, mabaya tu za watu, lakini hamtaki kuona
Tuendelee.
no, Mwiti, Mwiti, let me speak.
mazuri?
I'm not saying anything bad. I'm just saying she's doing a great job fostering those kids instead of them being in the streets. But also, hata pia wewe unajua Mwiti, like, unajua in case anything happens to those kids, yeah, wako under Kawira's care, guardianship, under her roof.
Nyamaza baba.
And she's taking a huge responsibility because she's very young. And I commend her for the great job she's doing. But at the end of the day, like, it's a very huge responsibility if something happens even to those kids. Does she have the correct documentation? Amewa adopt ama ni ile tu come we stay in the house? Like I've just decided to foster them.
Jibu hiyo. Jibu hiyo. Ulitoa watoto wapi kama uko na document?
Nyamaza. Nyamaza. Free?
Because pia like if something happens now watoto wako kwake.
Jibu hiyo, kama ulitoa hao watoto wapi na kama uko na documents ya hao watoto, jibu.
Yeah. Because hao watoto ni wakubwa, wengine ni wadogo. If something happens na ule mama aliruka, all this trouble.
Acha nikwambie Chelimo, Chelimo.
Okay. Yeah.
Watoto ulitoa wapi?
Watoto huwezi kaa nayo hata mtoto mmoja. Kwanza unapelekangwa bio. Mi kwanza mali na, lazima tuseme area tunakaa, lazima nyumba kumi wajue, polisi wa huku wanajua, watu wa welfare ya watoto wanajua. Huwezi kaa na mtoto siku moja, huwezi.
Okay.
Huwezi. Yeah.
So you have the correct.
Hebu nikuulize Prince Mwiti, umesema Kawira alitoa hizi watoto kwa yule mama. Sasa wewe unauliza umetoa wapi tena?
Hapana.
Sasa namuuliza, yani acha ajibu yeye mwenyewe kwa sababu mimi namuongelelea, unajua namuongelelea na kani kama hata niko like ni game. Kawira anajua yeye na ule mama wa shule, hao ndo wanajua penye walitoa watoto.
Mimi watoto walitokanga kwa street.
Okay, so
Also, Kawira, you cannot just go and pick kids kwa street. Okay, walitoka kwa street wakapelekwa children's home. There's paperwork.
And some of them they have their story, they come, they explain to you their story, unafuatilia, unajua kama mtoto ako na mtu wako, unafuatilia, unafuatilia, unajua nini story yake.
That's true. Yeah, that's true. But after ile mama
Na tena mtoto shule hawezi, shule ya sahii hata mtoto hawezi enda bila nini? Bila birth certificate. Inabidiki hata before niwafuatilie, nikuwe na wao, nikuje niseme niko na wao, lazima ningefuatilia. I have their document. I know where they come from.
Yo sikatai Kawira, but I'm just saying, like in terms of, have you gotten the legal guardianship for those kids?
Mali safi,
Have you gotten the correct court paper documents?
Of course, yes. Of course.
Okay. Okay.
Huwezi kaa na watoto bila watu bila nini kujua.
Roko sema
So, ni ile tu watu wanakuja hapa wanapenda kujua sana, ni kama wao ndo wanakaa na watoto.
mali safi,
Hata shule yenyewe utapeleka mtoto wa wenyewe shule bila nini?
kuna message napata hapo.
Bila watu kujua.
Kuna message napata.
Kama uko nayo hiyo ni a good thing. Like literally we support what you're doing. If it's for a good cause, then
Tena watu saa hii hata comment
Nilikuwa
obviously.
section wanajua vizuri, huwezi peleka mtoto bila document shule.
mali safi.
Utapeleka aje mtoto shule bila document?
Yes, sema Reka.
Utapeleka aje?
Lakini kuchanga si vibaya.
Eh?
Kawira anafanya kazi nzuri, lakini jana alisema ye
Hatujakata kuchanga.
Kawira jana alisema ye haja yake si mchango, ni amechoka na watoto, anataka peace of mind. Sasa hata akichangiwa na tayari mwenyewe ashachoka kuketi na wao, unaona?
Reka.
Uelewi Roka, kuna watu wamemuongelesha.
What I meant ni eti sina source of income.
No, hatugombani, tunaongea.
I don't have source of income. That's why I said yesterday and that's why
Roka,
Yes,
wamekuja leo.
kuna watu walimuongelesha. Wenye bado mjamuelewi story.
ndio,
Kuna watu amesema, kuna watu gifters wake walimuongelesha, akasema watamfungulia saloon na ndio iweze kupata income ya aweze
ndio. Okay, okay.
Kwanza saa hii wamechanga 70,000, wakasema huyu msichana ako na
kulea watoto. Yeah.
Okay,
mtoto aende shule.
okay.
Ndio sasa nikipata nini pesa ya kufungua biashara, huyu msichana anasoma at least akuwe na ka knowledge kidogo, ili mtoto before afikishe 2 years atakuwa na ka course aende ajisaidie.
Oh, okay. Sawa, sawa. Oh, kwa hivyo yeah.
So for the time being niko na watoto wanasoma na niko na huyu msichana na ako na mtoto.
Oh, kwa hivyo
Nikiwa na biashara kama hiyo yenye nimesema na nimeambia magifters wangu ya salon, inaweza nisaidia to take care of the kids na shule kusoma na rent.
yeah. Okay. Okay. Kwa hivyo jana kule kusema umechoka ilikuwa ni kwa sababu ya income ya pesa.
Yeah. Yeah, ni sababu ya income.
Okay, sawa.
Mimi siwezi choka na watoto wangu.
Okay, nimekuelewa. Okay.
Yeah.
I think also alikuwa too mentally drained because of what she's going through.
Okay, yeah, that makes sense then. Okay.
Unajua if you don't have food, you don't have money to give the kids na wanakutegemea.
Yeah, yeah.
You understand?
Ndio.
So, Kawira.
Yes.
Yeah, we understand.
Yeah, that makes sense then.
Kawira.
Yes.
Kawira.
Yeah.
Mimi umenijua very well.
Yes.
Mimi siwezi kuwatakia babaya.
And that's why nimekuambia Malisafi.
Wakati ulianza, wait, ngoja. Wakati hii story ilianza, the whole three quarter of TikTok walisema hatuchangi, hatuchangi. But it's good to kuja kujiexplainia, unaelewa?
Yeah.
Kujiexplainia this and this.
Si hata washachanga already na ni wao wameleta hiyo option.
Wewe umejua Kawira, wewe umejua mimi siwezi kutakia babu, siwezi, sina shida na wewe.
Sasa Malisafi, unajua kwa TikTok kuna kuanga there is haters na nimekuambia Malisafi washachanga already.
Hata siwezi kuwa na wivu na wewe. Hata mimi personally, mimi Malisafi, I will come kwa mchango, I will come, obvious. Kukuja nitakuja kwa sababu mimi sisaidiwa kwa hii app.
Malisafi, even me I'm always there for you. Hata wewe mwenyewe watu walikuwa wanasema wachangi. Sikiza Malisafi, time ya sister yako si walisema wachangi. Mi mwenyewe best yangu wa US, Papi, you know very well alinipea pesa na nikakupea 15,000.
Aha. Papi ni marafiki yangu hata before. Papi is my friend hata before akuwe friend yako. So usiongee.
Yes, but he trusts me, that's why he said me money
Sana Papi ni bwana ya Kawira. What are you saying?
Eh?
nikutumie wewe.
So Kawira, hatujakataa kukuchangia.
Papi ni bwana ya Kawira, hata kama rafiki yako.
Kawira sikia, hatujakataa.
That's why alinitumia pesa hakukutumia ndo nikutumie. That's why nimekuambia Malisafi, time ulikuwa na unachangishia sister yako ulichangiwa na kuna watu 50% of TikTok walikuwa wanakataa, but after all walikuchangia, si ndio?
Aha.
So kuna kuanga na negativity na positivity.
So sikia,
Wenye watakusaidia watakusaidia, they will help and go.
Kawira, sijakataa kuchangiwe. Ndio mimi sijakataa.
Na Kawira nikuulize, wazazi wao watoto wako wapi?
Okay, mtu unapatanga one of the kid labda ako na mama na ana baba, labda ako na baba alikuwa na mistreatiwa akajipata kwa street, na kuna mtu utapata ana wazazi kabisa.
Yeah. Okay, kana hao nyuko nao, kuna mwenye ako na wazazi?
Okay, wawili wenye niko nao wawili wako na mmoja ako na mama, mwingine ako na baba. Na they have the different, different stories.
Oh, okay, like hawezi rudi home.
No, they can't. That's why they walijipata kwa street juu walikuwa na mistreatiwa, labda na step mom, mamao maybe alikosa food.
Haya, so guys,
Okay.
Yeah.
Na uko na contact nao wazazi wao?
watu wangu wa uchunguzi. Haya, guys, watu wangu wa
Ah, si wazazi real, si unakuanga kama mimi
Nao.
uchunguzi,
example, kama mimi nimelelewa na stepfather.
Yeah, okay.
watu wangu wa uchunguzi wanaletea machai.
Yeah.
Kazi kwenu before hiyo tarehe 5. Chunguze.
Mali safi hata si Malisafi si story na chai also.
Malisafi si shinda, si hata leo wenye wamenisaidia na pesa kidogo ni they are my people who loves me and you love supporting.
I'm just najaribu kuunderstand.
Na wenyewe mali safi
Kusupport mtu si kumaanisha eti si hata
Kawira tujakataa
wanafanya kazi nzuri,
wewe ulikuwa unaambiwa
sana, mimi sijakataa sana, mimi I can even send my own money, lakini sasa Kawira, I ask au guarantee we au watoto watapata haki because hii kitu safanyika mara mingi sana kwa hii
maanake Kawira bado ni mdogo na anafanya kazi nzuri to be honest.
na nimekuwa na wao for the last more than one year.
app. Watu wait, Kawira tungoje.
So why you don't have guarantee? Na nimekuwa na wao wako shule wanasoma.
Haya.
Mali safi niko na swali.
Kai TikTok.
Na simuongee na decorum.
Wait, kwa hii TikTok, wait.
Ah, unajua ni watu wawili hata mjenda shule.
Mwiti,
Mwezi ongea na decorum, mmoja amalize kuongea mwingine aongee. Unajua kukosa kwenda shule mbaya sana nyinyi wote wawili.
Mwiti, mimi na mi, Mwiti,
Si uongoje, ongea mali safi kwanza.
mimi and you Mwiti, wewe na mimi tumejua kuna lot of nini usafanyika kwa hii app using jina ya watoto. And you know very well.
Yeah. Yeah.
Ya, unaweza pata mimi sina shida kusaidia watoto by the way. Kwa sasa sijui kama watoto wangu yuko hapo nilitoba mtu nikafanya nini?
Yeah.
Nika mimba ikiingia bahati mbaya.
Ukaribu. Yeah.
Tunaelewa? So this is what I want to say.
Yeah.
Au hakika nilikuwa nasema au hakika tuko na hakika gani au watoto watasaidiwa na hiyo pesa because Mwiti, you know very well watu wanabini pesa kwa hii app na watoto wakusaidiwa.
Yeah.
Umeona?
Okay, Kawira jibu.
Sasa Nyako hata Nyako alienda kuokota watoto wote kwa street. Watu walichanga million of money.
Unasema Nyako ni mwizi. Unasema Nyako alituibia.
Wait, si Nyako alicollect watoto kwa street, watu wakachanga million of money.
Haya, na mimi nakuuliza, unasema Nyako alituibia.
Ngoja. Mwiti.
Jibu swali, unasema Nyako alituibia. Unasema ile story zake za Children's Home alikuwa anakulisha watoto michele. Ni story zilikuwa wizi.
Si ilikuwa easy. Si wakati mara si chini we please Mwiti.
Ai, bado kukuwa na document. Alikuwa na document.
Chira aliisha aje?
Yeah.
Si brother yake aliiba, at long last brother yake aliiba sufuria ya kupikia watoto. Watoto wakasikia wapi? Wakarudi kwa street. Au mimi nasema uongo?
Malisafi niko na swali.
Nyako alicollect million of money kwa hii app juu ya watoto. At long last watoto walirudi kwa chini, kwa street. Mara alikuja sijui brother yake ameiba sufuria, sijui nani ameiba nini. Kwa damu kwa hiyo wakati. So that's the reason I ask Kawira, au awishwa watoto watapata haki. Umeona?
And that's why nimekuambia Malisafi.
Si kwa ubaya.
And that's why nimekuambia nimekuwa with my kids the last one year, wanasoma vizuri, wako shule, wanakaa vizuri. Ningekuwa watu kama hao wenye wengine unanipea examples, Hawangekuwa hapa saa hii. Nimekuwa nikipitia mashinda mingi, but I'm always there for them. Hata kama niko na shida, I have to fight for
Niko na swali. Niko na swali, Kawira. The first time ukichukua watoto, you registered them under this children's welfare ama children's department.
Yes. Of course you have to. Of course you have
What is the source of income ulipeana? Did you give them as your sponsor, ule alikuacha kwa matama, sponsor mgani?
Yeah.
So this time round,
Nilipeana sponsor mwenye alikuwa ananisponsor.
okay, so this time round unapeana sponsor kama TikTokers, because that has to change as well. Because now you don't have a source of income. Remember, you're depending on TikTokers' money on the 5th to sustain those kids.
Yeah.
So are you going to write down that the source of income is going to be TikTok? Because that is not even sustainable in the first place.
And that's why we brought something like if I get something, niache kukuja kusema guys nisaidieni now and then, now and then. At least if I have something bringing like inaleta income, nitakuwa sawa.
Okay.
Alafu kitu ingine Kawira, ndio jana ulikuwa uko na nanio, but next time hata kama kuna, because sasa wewe ni kama wazazi wao watoto, alafu vile uko na una breakdown mbele yao ukisema umechoka unataka kwenda nanio, next time please usifanye hivyo mbele ya watoto, wanakuwa toma, si vizuri.
But sometimes unajipatanga, acha nikwambie mama, pia wewe uko na watoto, kama una do, unajipatanga, unaweza jipata una break down, like una machozi imetoka from nowhere.
Ndio.
Haya.
Na kuna machozi kutoka, lakini kuna vile kusema.
Hata mimi niliulizwa document before nichangiwe. Kawira, iko wapi document ya Children Home?
I have them. I have them.
Haya, mali safi.
Uko nazo?
Na kuna mtu anauliza swali lingine, kwa nini Kanyari hawezi saidia watoto na anasaidianga watu?
By the way, Kawira, ulisida kuita Kanyari dadi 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 dadi.
Yeah.
Kanyari akuuliza hii story anasema aje?
Yeah, no, kuna mtu anauliza swali ya maana by the way. That is a very legit question kwa sababu anasaidianga watu. Kwa nini hawezi kusaidia?
Yeah, anasaidia watu but Mwiti, unajua mi niko na mahitaji yangu mingi. Kuna time anaweza nisaidia, nikiwa na shinda anaweza nisaidia, but huwezi mwekea mzigo yako kwa yake.
Okay.
Yeah.
Kawira, niko na swali.
So Kawira, uko na document ya each kid, si ndio? Ya all those kids who are under 18.
Kelly sema.
Yeah, I have them.
Okay, Kawira anatuomba pesa sahi.
Okay.
Tukimwambia tuonyeshe documents, atapublish. Atatuonyesha documents.
Of course I have them. I cannot show 3.0 people, but I can show specific. Naweza tumia kama Malisafi ya confirm, but asikuje kuonyeshana because hizo ni vitu hazifai kuonekana na kila mtu.
You don't, I don't, Kawira, you don't even need to show the document itself, like as a physical document. You can just tell us the process that you went to to acquire the legality of those kids as their legal guardian.
Hizo nazo siwezi kuambia process. We mwenyewe kama unataka kuenda kwa DOPS, you know the process. You just go.
No, I'm just asking you because
Ulifanya aje ukapata watoto Kawira?
Kawera, Kawira,
Yaani acheni maswali mingi.
ulienda wapi na wapi?
Mimi si ulikuwa unataka kujua kama niko na document.
Ah, Kawira,
I told you I
mi pia nina
process gani
have.
swali,
ulitumia kupata hao watoto?
Na unaomba pesa.
I told you I have them.
mi pia nina swali.
Kuna kosa lingine?
Kawera, ulivyoanza ulianza na watoto wangapi?
Nimekuuliza kuna swali lingine, mambo ya watoto achana na wewe, jua tu I have the required things.
No,
Kawira, tuache mambo ya watoto na unaomba pesa.
Mambo ya watoto sasa ataachana vipi na hao watoto ndo unataka usaidiwe mami?
ulianza na watoto.
Mwenye nilianza naye ni mwenye ako na huyu mtoto mdogo, hata sikuwa nianzie. Sasa kuchukua huyo mwenye ako na mbao
Nimeuliza swali, naomba lijibiwe.
Ball gani?
Ulianza na watoto wangapi?
Like 10 15 hapo.
Na watoto wote uliwapeleka Wako wapi hao watoto?
Wako children's and they are okay.
Kawira 10 15.
Na mbona umewakwamia hawa wawili? Mbona hawa wawili umewakwamia?
Sijakwambia wengine wako shule. Unajua wengine wako shule wamesponsor. Kuna shule yenye mtu analala shule na anakaa huko.
Sasa fanya hivi, hawa watoto ungefanya hivi, mahali uliregesha wale wengine ndo ungewaregesha hawa watoto, maanake wewe tayari
Sijawarejesha, nimekwambia wako shule.
hauna kazi, hauna kazi ya kuwalea hawa watoto.
Wako shule.
Huwezi sema naam, habibti.
Nyarijomo, Nyarijomo, they are in school.
Yes.
They are in school. Yeah.
Kwa hivyo hawa unategemea hiyo kazi ya saluni ndo italea hawa watoto.
Basi pia hao wako shule. Sijakwambia wako shule.
Kwa hivyo
Kila mtu ako shule kwangu, wanasoma.
ndio mimi nakuuliza hivi,
Kawira, I want to be honest with you. Kazi ya saluni haitalea hawa watoto.
Nani Nyari Juma, nimekwambia wote wako shule.
ukianza kazi ya salon alafu isishike, utaanza kuwalilia venye jana ulikuwa unawalilia jana, unataka kuwafukuza.
Kawira,
Itashika, I have faith itashika.
Maanake tayari hawa watoto sahii hawana imani na wewe,
Nyari Juma, sikiza
Yeah,
jinsi ya vile
Nyari Juma.
jana nao
ulivyowaonyesha jana.
I have faith itashika.
ulifanya Kawira naye kuwa learn to listen Kawira kiasi.
Itashika na itawasaidia.
Acha nikwambie Kawira, by the way.
Wajua hawezi kukua 100% kuwa hiyo kazi itashika.
I have faith. Nani Nyari Juma, mi I have faith itafanya kazi, itawaka.
Guys, mimi niko na salon, I want to tell you something.
Mi I have faith itawaka.
Kawira, I want to tell you something, Kawira. Salon hata lea watoto.
Unless
Alafu niko na advice kwako Kawira.
Salon yako kama inanga do, kama salon yako ina do, mimi najua yangu itakuwa na do.
Niko na advice kwako Habibti, niko na advice kwako. Na mimi nataka nikwambie hivi, kuna vitu vingine unafanya TikTok haipendezi. Hata mtu akiwa na ile roho ya kukusaidia hawezi kukusaidia.
Msikie, mtoto anaitwa nani?
Juzi umesema umenunuliwa iPhone na Kanyari. At the same time unakuja
Nyarjuma, hebu ngoja.
Nyarjuma,
Nyarjuma kiasi.
Wait, kuna mtoto alienda kwa street.
I think mnaleta story mingi na kusoma story mingi sana.
Nyarjuma, hebu tusikie.
Story mingi hazina hata maana.
Hebu sikia haya nani? Hebu unmute. Ati?
Kuna mtoto huyu mwenye alikuwa hana meno imeenda kuondoa, alienda kwa street.
Uko sure alienda street? Au do you have evidence huyu mtoto alienda street?
Kuna video hapa TikTok kwa huyo mtoto
Kapanya.
Kawira akasema ameshindwa na huyo mtoto.
Wait, wait, wait. Hebu ngoja kidogo. Kawira alisema aje?
Acha kumuonyesha kwa kamera.
Alisema huyo mtoto ameshindwa. Kuna video hapa TikTok huyo mtoto alienda kwa street, huyo mtoto alirudi kwa street.
Mtoto ako kwa street.
Huyo mwenye alikuwa hana meno imeenda kombo.
Ati ako Githurai kwa street.
Huyo alikuwa anaitwa Kapanya.
Aki watu mnakuwa na maneno.
So wait, hii mtoto wa meno si Kawira alichanga itengeneze meno? Hakutengenezwa?
Sikuchangisha.
Hata huyo mtoto alirudi street.
Mtoto ako kwa street sahi.
Mtoto ako kwa street, ukienda video za mabloga utapata hiyo recording hapo. Mwenyewe akisema, alisema Kapanya amemshinda, ametoka na huyo mtoto, huyo mtoto alirudi kwa street.
Okay. Haya, sawa.
Haya, tueleze sasa Kapanya kwa wapi Kawira?
Kawira Kapanya alienda wapi?
Imagine kesi nilielezea Mwiti, nilielezeanga hiyo hiyo siku tu yenye alipotea. Nikaelezea na nikawaambia vile kumeenda. Ndio wasi nilikuwa najua tu italetwa.
So wait,
Mwiti, there is this kid of mine mwenye alikuanga na meno.
Yeah.
The kid was called Kapanya, alikuwa anazoea kuitwa na Panya. Alipoteanga, aliachanga akiwa ameiba do na akaendanga. Nimemtafuta nimemkosa. Na mimi mwenyewe nilileta hapa TikTok nikasema vile mtoto amepotea.
Ulienda kuripoti?
Na hata nimekuwa mimi mwenyewe ndo niliwaletea, si eti mkuje kupiga simu eti mimi mwenyewe ndo niliambia watu wa TikTok.
Na ulienda kuripoti polisi, ulienda kuripoti?
Sasa nilikuwa na watu like 5000 watching me. Nilikuwa na watu 5000 watching me na nikawaambia guys, mtoto wangu mmoja mwenye mnajua anakaa hivi amepotea. Mkimuona mniambie.
Did you report to the
Did you report?
Of course I had to.
Aliiba pesa ngapi?
Of course I had to.
Kawira, wacha nikwambie kitu moja.
Uko wapi? Tuma guest request kuja. Tuma guest.
We Kawira, una seek sympathy kwa watoto ili upate kufunguliwa kazi.
Unajua, no, you know what? I know hii imetokana na vile nimechangiwa pesa, imekuwa tu mawivu mingi. And I understand umekuja hapa na
Kawira,
Utafute kazi basi.
mawivu, mawivu, mawivu. Juu nimechangiwa pesa.
Kawira, Kawira.
Malisafi, I don't have to answer anything. I think nimeanswer question zako. Nishakuelezea na nimekuambia I have everything.
Kawira,
So wenye mnakuja hapa na mamoshene mingi juu ya wivu, Malisafi, bye. I have to drop and
Uko rude na unaomba pesa.
You don't listen, that's your
Kawira, hata ukienda hata ukienda unafaa kujibu maswali.
Uko rude na unaomba pesa wewe.
Huyu hata hawezi olewa Kawira, ndio maana siwezi muoa. Unaona vijana anaongea pere pere pere.
Endelea tu na motion mingi na wivu mingi.
Anafaa ajibu maswali.
Wenye mko hapa na wivu, endeleeni na wivu, lakini my kids are okay.
Hata si mambo na wivu Kawira.
Mali safi.
Learn to listen, my dear.
And at 5
Wait,
Mali safi.
tunachangisha.
Kawira, Kawira, we want to help you with permanent solution. Usiongee vibaya.
Usikize Kawira, learn to listen.
People want to help you.
Hata kama you are right, just listen to
Mali safi. Mali safi.
Please,
people.
People want to help you,
Mali safi.
Jesus Christ.
Don't attack her, msimuattack.
Kawira, with permanent solution. Si ati, we want to help you with permanent.
Sasa mtu atasaidiwa kama ni ujeuri ndio huu.
Kawira, I want to tell you, Kawira. Hebu ngojeni, guys, I've been in the saloon industry. Nimefanya saloon kubwa, nimefanya saloon ndogo. Guys, biashara ya saloon huwezi tegemea wakulipie rent na ni saloon moja ikulipie rent uteke hao watoto. Kawira, wacha usijidanganye.
Mali safi.
Hata market aje, hata ijae aje.
Shida, you guys are attacking her and she feels ganged up on. Also be kind to her.
Elimo, si kumwattack.
At the end of the day, we are just trying to get the basis.
Si kumwattack Nelimo, ni maswali ndo anaulizwa yawa.
Si kumwataki, it's just a simple question.
Hataki kujibu maswali.
Wenye kuchangisha ni sisi, tunafaa tumuulize mwanzo kabla tujatoa pesa.
Afanye hivi.
Ni maswali ndo hataki kujibu, ana avoid, si kuatakiwa.
Sisi pia tunafanyia hizo kazi, hizo pesa kazi.
Mimi kama Kawira nilikuwa
Alafu hii mambo
Afanye hivi, arudishe tu watoto basi children home.
Safi, Mali safi, Mali safi.
hii mambo ya kufake, hii mambo
Being.
Kama ni mnataka Kawira acooperate, patieni Kilimo aongee ama Prince Mwiti.
ya kufake life online pia huwa inachangia.
But I think unajua
Mkianza kumwattack hata ongea kitu,
That's what I'm
Lioness
No one is
saying.
tuko na
hata
attacking her.
maswali.
ongea
Ni maswali ndo anaulizwa
Of course, she has to be
hata si yote ni wanawake
tu
defensive.
tunaelewa, tuelewaneni
Yeah.
We, unajua hebu haki nitawatoa wote hapa kwa
by the way. She's really trying to give you evidence and all of you are just attacking her.
Are attacking her.
Okay, she has done mistakes, yes. She's not cooperating with you people, but you don't expect me to cooperate with you, Nelly, Nyarjuma and Roka at the same time. You get it?
Yes, Lioness.
Yeah, she has done mistake. Ngoja, ngoja nani?
Kawira ameulizwa alikuwa na watoto wangapi?
Nelly, Nelly, wait, wait Nelly.
Sikiza.
Kawira amefanya makosa ndio.
Ah ah,
But how are you going to guide someone mkimuattack? How are you gonna nini guide someone when you're attacking her?
ameulizwa alianza na watoto wangapi? Akasema 10 to 15.
So at the end of the day mnamfanya akuwe into defense
Surely no one was
No, she needs
mode.
attacking her, ni maswali tu ndio koko anaulizwa.
help from you people so that she can learn.
Sasa tusiulize na tunataka kuchanga.
She's still a kid, but at the same
Kama
Lioness, sikiza.
time you're attacking her.
Sasa tutachangaje jamani bila kuuliza maswali?
tutachangaje bila kuuliza?
Basi
Lazima tujue pesa zetu
Surely.
muulize maswali moja
zatumika vipi.
Na akifanya hivi
moja, lakini mkimuuliza maswali nyinyi wote atawajibu aje?
Si tulikuwa tunauliza moja moja.
Wait, Lioness, guys, no,
That's why unaona ameshuka.
Na hapana, Kawira ni mjeuri, tusidanganyane bwana.
hey! Nitawataka wote. Guys, wait. Hebu ngojeni. Tuseme tu kweli. Wacha nikwambie, Kawira atachangiwa milioni sahi.
Mwiti mimi nilizi wapi? We.
Hii pesa itasaidia hawa watoto forever.
Correct.
Yeah, tutafute permanent solution vile itasaidia hawa watoto.
Mali safi.
Kama ni solution
Umeona?
solution
ya awaregeshe
Because
apeleke tu watoto children's
children's home.
alafu hiyo kitu Kawira amesema kuna document kuprove kuna hiyo nani uongo.
home.
Government,
Sasa unaona Mali Safi hamjampea chance hata kutumia hiyo document uangalie.
wait, umeona?
Si utumie hiyo document uangalie kwanza.
Amesema hatatuma hiyo document.
Hivyo ndo tunaanza na unajua ukweli.
We know the procedure.
Can I talk, Mali Safi?
So, Lioness,
Lakini Malisafi naye ni wivu. Ina unasikilia tu Kawira wivu. Hii ni wivu Malisafi.
guys, mimi nasikia Kawira wivu kanini?
Ah, hii naye ni wivu.
Kawira kuna uongo.
Hakuna wivu wewe Prince Mwiti.
Hii ni jealousy Malisafi.
Hakuna wivu, hakuna wivu.
Acheni niwaambie, Malisafi, Malisafi hapana.
Afanye tu hivi arudishe watoto children's home.
Hata tujampea a fair trial. Hatujapea Kawira a fair chance. Hata atuexplainie what is what.
Aya, sawa.
Exactly.
Aya, Mwiti, tufanye hivi, tuchange.
Yeah.
Even mimi nitakuja na watu wangu tuchange. But I want to assure you, hao watoto watasaidiwa 2 months, hautasikia story ya hao watoto.
Malisafi, wacha kule.
I'm sure 100%.
No.
Mwiti, tumeona wangapi kwa hii app?
Mwiti, I mean,
Malisafi, everybody ako na right ya kufanya kenye anataka kufanya kwa hii platform.
Yeah, it's okay.
Akitaka kufungua live, Kawira ako na watu wake atachangishiwa.
I will come.
Imagine hata kama mimi atachangishiwa 400K, atachangishiwa do 50.
Imagine mimi sina hasira na Kawira, imagine.
wacha tumpee benefit of doubt.
Hata ukisema hatuchangi, imagine some people will still contribute.
Mimi nimesema sichangi.
Whether you are right or wrong. So achana Kawira. I think this is uncalled.
Lakini Mwiti, kusema lo kweli, permanent solution yao watoto awarudishe tu children's home, to be honest.
That's not permanent solution ya hawa watoto, Mwiti. I want to tell you, mbona mna remove watu kwa gari?
Mali safi, mali safi. Kwani Kaura ameshuka?
Yes.
Na ameshuka.
Ameshuka.
Ah, nilikuwa nataka
Yeah.
kusema Kaura amejiekelea mzigo haiwezi, alafu Kanyari anamdinya na ampatii pesa.
Ah, sasa hiyo ni kweli.
Kanyari anadinyana Kawira.
Nampai pesa.
Aja.
Guys, hebu pandisha huyu.
Si kwani na ule si nani si Kanyari alishindwa
Kaura anatumika vibaya, na hiyo pesa mnachanga inaenda kwa Kanyari. Nimeshuka.
Lakini si alinunuliwa iPhone ya 100,000.
Na
Imagine.
Alipi aje?
sasa wacha nikwambie, Kaura, hii pesa mtachanga hapa, Kaura anapelekea Kanyanya, shauri yenu imeenda.
Anapelekea Kanyari. Ehe, tukuora simora.
Mali safi, niko na kitu ya kusema. Mali safi. Kawira aliulizwa alianza na watoto wangapi, akasema 10 to 15.
Sema nini?
Mimi nilikuwa Joska akianza, kulikuwa na watoto wengi walikuwa wamevaa nguo za white au walikuwa display ama alikuwa ametoa wapi hao?
Wagani display mpaka watoto display.
Na I'm sure ana document za watoto.
Aki TikTok jameni.
Alikuwa na watoto wengi. Nilifika kwa hiyo event ya Kawira saa 2 asubuhi. Au watoto walipeleka wapi wenye walikuwa hapo?
Yeah. Ati walikuwa display. Surely uliita watu watoto display.
Ama apeleke tu watoto tu children's home,
We msichana.
Lakini Mwiti,
Anyway,
story ishe.
Sasa walienda wapi?
mwambie huo rafiki yako ukweli. Nani Mwiti, kusema ule ukweli, Kawira aregeshe tu hao watoto huko children's home.
guys, let me tell you.
Maanake jana koko alisema si mambo na mchango, licha hata kusema ati hiyo saloon vile Malisafi anasema haiwezi kuna ni hao watoto permanent solution iwananio primary secondary sijui ni uongo.
Eh, hivyo
Unaona, hao watoto tu ni awarudishe children's home. Kawira afuate life yake, bado ni mdogo.
aanze kuwaso, aachane na mambo kuchanga.
Unaona, anachukua watoto kwa sababu anataka nani, but reality speaking, hakuna vile Kawira ataketi nao watoto forever and ever, amen. Tusidanganyane Mwiti, mwambie ukweli na Mwiti unajua ukweli.
No, mimi kenye najua hata mimi nilimwambia jana kama ukusikia.
Kawira anataka soft life, anakaa chini anachangiwa, ako na pesa tu.
Mimi nilimwambia
Sasa kama anaweza kukuba hiyo pesa ya ambapo alindwa iPhone ya 100 na mbona asingedanio kunani wao watoto shwari?
Hata sahii hao watoto
Roka, mimi nilimwambia just give it up, give up. Mimi nilimwambia kwa sababu najua hii kazi ni ngumu. Mimi ulisikia jana nikimwambia, yeye akasema atajaribu.
Yeah.
Mimi nilimwambia just give it up, peleka watoto kwa different nini.
Ye mwenyewe alisema jana amechoka, anataka peace of mind, si mambo na pesa, ye pia anataka life yake back, bado ni mtoto mdogo.
Eh.
Unaona yale mambo koko anasema jana, si ati ni mambo hata hii mchango atananio, but still atachoka. Tusidanganyane, tayari amechoka,
Wacha nikwambie, this is what I want to say. Mimi kuchanga nitakuja kuchanga, hata nitakuja kuhelp kuchanga. Lakini shida ni is not permanent solution.
na si mambo na wivu, ni ukweli useme.
That's what I want to tell you. See, it's not about wivu. Mimi hakuna wivu nitalenea Kawira. Kawira nimejua kutoka mbali. I want to tell you guys, tutachanga, even me I will go to changa, nita go to support, but that's not permanent solution kwa hawa watoto. Hawa watoto tutachanga after 2 months or 3, they will go back to street.
Exactly. Tayari ashachoka Kawira mwenyewe, ni pesa tu nataka, ashachoka.
Umeona? They will go back to street.
Alisema jana Malisafi, alisema jana ile kuongea kwake si kusema
jana alisema, na ni kama pia yotumia watoto, ni kama pia yotumia,
Yeah, Kawira, guys, this is
ati afungue ati ni nani, amechoka.
ni kama
what going on in Kenya. Wanatumia watoto, they use children.
pia yotumia watoto. Manake jana alikubali kuachilia watoto, alafu baadaye anakuja anageuka, anataka kufunguliwa biashara.
Alikubali
Ni kama anataka kutumia kuomba biashara kupitia hao watoto.
ati biashara. Jana alisema anaachilia because alikuwa amesema amechoka, and she was crying, she was literally crying.
Hata watoto wenyewe wakiishi pale hawana amani, manake wanajua wakati wowote wanaweza tolewa. Manake sasa vile alivyoonyesha jana,
Mpaka mbele ya watoto eh? So si mambo ati na nani hino ama hata atachangiwa after one month, pesa zikisha saluni ikianguka bado still atasema amechoka, literally tayari ameshachoka.
Because the news inanifikia, guys, hii news inanifikia kwa wananiambia watoto karibu watatu ni relative ya Kawira.
Eh? Eh?
Ati
Yeah. Nasikia watoto, guys, there's a lot of things kwa
Tupewe documents.
Eh.
hii issue.
Haya hapana. Ai, nimechoka.
Documents.
Nakwambia hata hii chai ni kama bomb bwana. Ah, ah, acha ni mute.
wewe
Unajua siku hizi watu wataki
Because
unasema rafiki yako ukweli,
kufanya kazi, wanataka tu kukaa, wapate wachangiwe, wakae tu.
guys, hebu
Hakuna kitu
Kawira
nipandishie nani
kingine.
was suffering.
anaitwa nani? Huyu anaitwa Simba sijui nini.
Angenunua simu ya 50K.
Mimi najaribu kupanda on my side, I need through.
ameshachoka, she wants her life back, unaona, because kutokea na nao watoto hana time yake, yuko nao watoto, so amechoka, which is kumwelewa, bado ni mdogo, bado ni mdogo to take care of those kids, unaona.
But Kawira, for the look of it, Kawira anataka kufungua biashara yake because relative nini? Guys, mimi sina shida na Kawira. Mnaniona hii mali safi, sina shida na Kawira. But what the permanent solution kwa hao watoto? Because watu watachanga, even mimi nitakuja kwa mchango.
Permanent solution awarudishe children's home,
Sasa Kanyari, sasa Malisafi.
awarudishe children's home.
Poa.
Yeah, Kawira is my friend and nilikuwa kwa hiyo event akifungua hiyo children's home. She was my very closest friend.
Oh, kifunga children.
Yeah.
Aha.
So
Guys, mpandishe nani?
Kawira hawezi achilia hao watoto.
Sijui mbona.
Hao watoto ndio content ya Kawira na ndo mboka yake.
Exactly.
Eh?
So hata nyinyi mkimuadvise aachilie hao watoto waende, hawezi.
Eh.
Cause wakienda hata lipa rent, hata kula nyama, hata enda salon.
Ala. Ah. Gosh.
Ni ya sympathy in short, ni ya sympathy.
Remember at the first he was a brand ambassador. Yeah. So those kids, yeah, those kids,
Sema tu ni ya sympathy.
We mate, kwa na adabu, usipotoka pacha ni kudrop hapa ndio watu mwingine hawawezi kudrop watu ndio upe watu time wako.
Shukishe unet kana kierere, mshukishe, mshukishe. Kavute bangi huko chini.
Yeah.
Shukishe unet kavute bangi huko chini.
Amesema bangi imejaa huko. Kajasi makende huko. Aya, ongea guys, sijui network yangu ndio shida au shida ni nini?
Yeah, mshukishe. Mbona niweke moderator nimshukishe?
Ameshuka sasa, si nimemshuka, sokesha.
Ni mtulie, nini mbaya na nyinyi?
Hajashuki, hajashuka. Ah, ndio huyo anaongea bado, mshukishe.
Ai, network yangu ndio mbaya au shida ni nini?
Moderator, shukisha net.
Mwache, mwache Malisafi, acha tu amute maskini, mwache.
PRINCE MWITI ni mkundu sana.
Moderator, net is
Mnanisikia?
Yeah, tunakusikia Malisafi.
Mkamba, endelea.
yes. So guys, Kawira is my friend and we used to hang out together.
Aya, so mimi guys, mimi sina shida na Kawira because aya, ongea rafiki ya Kawira.
Alikuwa ananisaidia. So
Yes, ongea.
yeah, Kawira ni rafiki yangu and I knew him a very long time ago. Wakati alikuwa ananisaidia na kitu ilifanya tu aniblock, mi alikosana na mimi nikimwambia ukweli. Nilimwambia it's better ucontinue na hizi brand ambassador zako juu zitakusaidia rather than kujiingiza kwa mambo yenye itakuletea shida ya kufunguliwa children's home. Unaona?
So hapo ndo aliniblokia na tukaishia hivyo, na hivyo hatuongeangi na yeye. Yeah. So Kawira hiyo ni mboka yake, na hao watoto hawezi waachilia hata mumuadvise aje. Hao watoto ndo mboka yake, ndo hivyo anaishi Nairobi.
Wewe Mkamba, si Kawira alikununulia mpaka underwear, mpaka boxer.
Yeah, hadi boxer alinunulia every
Na alikununulia mpaka manguo mpya. Sasa ndio unamuongelelea hivi.
kabisa. Ah, ah, simwongelelei kwa ubaya Mwiti. Mwiti pia ni friend yangu.
Hey, hey.
Ah, ah,
Hapana, Mkamba shwali.
ah, ah, ona Mwiti, please, Kawira ni rafiki yangu na simwongelelei kwa ubaya, na ndo ukweli, na ndo mjue ni ukweli. Si mnaona mkileta hiyo stori za kuacha watoto, haezi acha, lazima abaki na mmoja wawili, juu ndo hivyo anaishi.
Malisafi,
Yeah, she
Eh?
niko na swali nataka niulizeko.
cannot leave those kids.
Nataka niulize Mkamba swali moja. Mkamba, unasema Kawira ni beshte yako na unajua kila kitu. Organization ni ya nani? Juu wewe ndio unajua kila kitu, tuambie organization ni ya nani?
Kawira is just being used.
With who?
Just being used as a flag bearer of this organization.
By who?
Ametumika by who?
By who?
Somebody big is behind this flag, this foundation.
Who is that person? Lazima ujue huyo person, tuambie ni nani?
Which big person?
Evidence.
Which big person?
Guys, do you remember that day of Harambee? Somebody given 100,000. Do you remember?
Ya Kanyari, sema Kanyari gave 100,000.
Ba. Bas.
Ita jina.
Ah, Kanyari gave 100,000.
So that the main person who is behind this foundation. Now, the reason, yeah.
Is Kanyari.
So guys, Kawira bringing this issue of kuchangiwa hapa juu ya watoto, this money will not even help the children's home. That's the foundation. Somebody is going to take the biggest percentage.
Kuna kaukweli hapo nako.
Yeah, the biggest percentage.
Can I Malisafi, naweza kualawia niulize mtu nani Mkamba ndio tupate kenye tunataka kupata.
Mimi hata network yangu imehang. Muda aongea, eh?
So Mtumba, Kanyari alitoa 100,000. Mtumba, Mkamba, why do you think Kawira analia wakati Kanyari ndiye anafaa kwa responsibility ya hawa watoto? Why Kawira?
You know, you yourself, wewe mwenyewe, si sawa? Aya, uko na bwanako, hakuna venye bwanako atalia ndio asifutwe kazi, we ndo utalia, ndo ubembeleze wale. So maybe you can be used to cry for the benefit of your husband to remain to the work. Do you understand?
Okay.
Unamaanisha nini eh?
So unamaanisha Kanyari ni bwana ya Kawira?
Unamaanisha nini? Ya Kawira.
No, I'm not saying that. I mean you can be used as a scarecrow
No.
But do you know this guy is
for the benefit of somebody.
Tena tena.
Yeah.
Unajua Malisafi, Mkamba anaongea but tusipige kelele kwa waste time, tupate ukweli. So umetuambia mwenye alitoa 100,000 ndio mwenye hiyo organization. Mwenye alitoa 100,000 ni Kanyari. So my question is, Malisafi Mwiti, kwa nini Kawira kuja apatwe na stress analia wakati the owner is there? Why?
Na mbona Kawira alilia after amebuyiwa simu ya 140,000, 100 and something thousand?
Kwa
Mbona hiyo pesa hakutumia?
Lakini mkae mkijua kulia pia huwa ni part of mboka. Tumeona TikTok wengi wakilia
Yeah.
Unajua Mkamba,
wakitaka kuchangiwa.
Sister Kamoto pia analia. Si Sister Kamoto analia pia.
Mkamba,
So guys, hii children ya Kawira inaitwa aje?
Kawira Children's Home.
Na jina.
We want to ask, we want to ask nini wenye wanadeal na hizo nini kama inakuwa registered.
unajua Mwiti, tunaweza angalia hiyo children yake inaitwa aje?
Siku alikuwa anaanzisha huko Joska hakusema jina ni gani.
Na sasa kama Malisafi, kama watoto washa wengine wote aliwaregesha, kuna watatu sasa bado yuko na jina kweli?
So hii nini haina jina?
Sidhani.
No, lazima foundation ikuwe na jina.
Hakusema jina yoyote.
Hakuna venye utarun foundation kama haina jina. That's a big, very big lie.
Siku alikuwa anafungua hakuna jina alisema, na tulikuwa hapo hakuna jina alisema.
Inaitwaje? Hakusema, hakusema.
Guys, okay guys, I think my network yangu imeanza. I can't add anyone. Moderator can add. So this is what I want to say. Mimi sina shida na Kawira and hakuna wivu naonea Kawira. Please, mimi nilikuwa nauliza because I know Kawira takute kitambo. Mimi niweka kwa hii TikTok. Even Mwiti saa hii, Mwiti ni kigeugeu tu namjua.
Mwiti ni mtu namjua tu. So this is what I want to say. The question is permanent solution kwa hao watoto. That's number one. Umeona? Because tumeona a lot of people wamechanga hizo pesa na at long last watoto walirudi kwa street. Umeona? Nyako alichanga million of money. Brother yake akaiba sufuria ya kupika. Hiyo ndio reason nilikuja kusema nini? Yeah. Si Nyako alichanga million of money kusaidia watoto ya street.
So unasema Nyako alikuwa anatuibia.
At long last
Unasema Nyako alikuwa anatuibia.
and wait, nini?
Mali safi, wachana story ya Nyako, tu stick tu kwa Kawira tafadhali baba.
Yeah.
Na for an example, Nyako aliweka foundation pesa mingi mpaka aliregister foundation yake.
Yeah.
Ali contribute a million of money.
Yeah.
Chenye alikuja chenye tulirudi kusikia ati watoto wamerudi kwa street, brother yake amepotea na sufuria ya kupika ugali ya watoto.
So Nyako alituibia. Uh-huh.
So, umeona? Those are things lazima tuone. Haya, akina MC Chris walikuwa na chini na waka support. Anyways, hataki kuongea anyway. So, nyamaza guys. Kawira must tell us how sure these watoto watapata hii permanent solution. Because kuchanga pesa is not kuchanga pesa ati Kawira afungue business is not permanent solution kwa hao watoto. Umeona?
Yeah.
Tuseme tu kweli guys. Sina shida na Kawira wala sijui.
Sidhani kama hiyo saluni ambapo anasema kusema ile ukweli itaweza kunania hao watoto kulipa rent sita. Maybe yes, but
So mimi I ask Kawira, mimi nimekaa kwa hii busy, mimi nimekaa kwa busy industry ya saloon.
yeah.
Nikamwambia Kawira, Kawira saloon ya 400,000. Kama hii kidogo hii niko nayo hii nilifungua na pesa ya Roso hii kidogo. I think imepita 400,000. Nikamwambia Kawira, Kawira, Kawira for saloon ya 400,000 is not standard. 400,000 ni kama hiyo ni rent peke yake. Because rent ya business lazima ulipe na goodwill.
Yeah.
So 3/4 of 400,000 Kawira anahesabu.
Yeah.
I've been on this business, I know.
Yeah.
Yeye kwanza hata alikuwa anaitisha 250.
Yeah, 400,000 hiyo ni rent peke yake.
Mali safi.
Mali safi.
Kusema ile ukweli, okay.
Malisafi uko na point by the way. Mimi ni babes wa Kawira lakini uko na point.
Mwiti Mali safi yuko na point. Mali safi yuko na point because mtu ambapo yuko na experience hizo saloon ambapo unanielewa?
Yeah. That is a very valid point. Enye Kawira anakasirika akiambiwa. By the way, that
Na
Yeah,
400K
sasa wewe mbona umekuwa
umejua
might not be enough.
unamtetea hapa Mwiti akiwa hapa?
amenijibu ati saluni yangu.
Wewe Mwiti pia umo.
Wait, amenijibu ati saluni yangu kama haina customer yake itakuwa na customer. That's the reason why Kawira amenijibu.
Yeah.
Because
Na siwe Mwiti
No, but that is a valid
I
ambapo anamtetea hapa.
point. Yenye anafaa kusikiza. Ubaya Kawira hataki kusikiza.
remember Mwiti wewe unapitia kwa saluni yangu. Sitakuwa na customer always.
Yeah.
So this is what I want to say.
Eh.
400,000 utalipa hii nyumba na goodwill. Is that saluni ya 400,000 Kawira haitakuliza hata one week.
Yeah.
Number 2, hii 400,000 ukisachangiwa salon kushika business haishiki immediately. Hii kati biashara ishike utaleza watoto ni nini? Kawira you'll bring a excuse hapa. Guys, let us be open.
By the way, uko na point Mali safi.
Eh?
Uko na point by the way, uko na point una try kumpasia across. Lakini sasa ubaya yake, ubaya Kawira hataki kusikia. Kawira just sikiza mtu ako na experience hiyo saloon work, anaku advise.
Kawira angetuambia tu this is how I want to help watoto, lakini wacha nikwambie Mwiti, I want to tell you today. Mimi sina shida na Kawira. Hata kama ni mchango Mwiti kwa suluhu support, ukiwa pale nitakuja. Lakini tukikuja tuchenge million money, my friend, it will be the own benefit of Kawira and sponsors wake.